254.
Kenya. Siku ya Jumapili ya tarehe 14 ya mwezi huu ilikuwa ni siku ya wapendanao na tumeweza kuona mastaa kibao wakishow love na wapenzi wao kwenye siku hii kwenye mitandao ya kijamii. Miongoni mwa mastaa hao ni Brown Mauzo kutokea nchini Kenya na mwanadada Vera Sidika. Kwenye moja ya video ambayo Vera Sidika ameweza kuishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, imeweza kumuonesha the way ambavyo alikuwa surprised na mpenzi wake Brown Mauzo. Video hii imeweza kumuonesha bwana Brown Mauzo akimkaribisha Vera Sidika kwenye chumba maalum ambacho kilikuwa kimepambwa na maua mekundu na yakivutia sana. Vera Sidika kwenye video hii alikuwa na furaha sana kwa kile ambacho ameweza kufanyiwa na mpenzi wake, kisha akambatanisha na caption isemayo "I had the most amazing Valentine's Day surprise from my loving husband", kisha akamtag Brown Mauzo, "I love you so much baby. Our first Valentine's and you made it so special." Akamalizia na makopa kopa. Na hivi ndivyo Brown Mauzo na Vera Sidika ambavyo wameweza kuisherehekea siku hiyo ya jana.
254.
Kenya. Nilikupatia story kuhusiana na mwigizaji kutokea nchini Kenya Omosh ambaye ameweza kujitangaza kwamba kwa sasa hayuko vizuri kiuchumi, hivyo alikuwa anaomba msaada wa kifedha. Pia nilikupa taarifa kuhusiana na mastaa pamoja na watu mbalimbali waliweza kushirikiana kutoa misaada mbalimbali kwenda kwa mwigizaji huyu. Pia niligusia kauli ya msanii Willy Paul ambaye alionyesha kutokufurahishwa na serikali ya nchini Kenya kuitenga tasnia ya burudani nchini humo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana Omosh ameweza kushare video zikimuonesha amekabidhiwa kiwanja na kampuni itwayo Zero to Hero. Hawa ni wauzaji wa viwanja pale nchini Kenya na wameweza kumpatia kiwanja bure. Kwenye video hizi ameweza kumshukuru bwana Kibunja ambaye ni rafiki yake kwa kumuunganisha na Zero to Hero Property Limited ambao ameweza kusababisha hilo, kisha ameweza kuwashukuru watu hao kwa msaada ambao ameweza kumpatia bwana Omosh, mwigizaji kutokea nchini Kenya.
254.
Kenya. Mewahi kukuletea story aliyowahi kuwa mtangazaji wa WTV Dante Grazer kuchora tattoo ya mchekeshaji Eric Omondi kwenye miguu yake yote miwili. Kuna video ambayo aliweza kuiachia mchekeshaji huyu Eric Omondi ikimuonesha akiwa na Dante Grazer na kumwomba kumpeleka chumbani ili aweze kuzikagua tattoos ambazo amezichora mwanadada huyu. Sasa hii leo siku ya Jumatatu kupitia Eric Omondi Show, Dante Grazer ameweza kuhusika na bwana Eric Omondi ameweza kupiga story mbalimbali, na moja ya mambo ambayo ameweza kuzungumza humo ndani ni kuwa Dante Grazer anamchukia sana Tanasha Donna kutokana na kitendo chake cha kukacha kulipa deni la makeup aliofanyiwa kwenye video ya One and Only ambayo ameweza kushirikishwa na Bahati Latest Single kutokea kwa Bahati kwa mwaka huu 2021. Dante Grazer ameweza kufunguka kuwa mwanadada aliyemfanyia makeup Tanasha Donna ni rafiki yake kipenzi, na baada ya kumfanyia makeup Tanasha Donna hakufanya malipo yoyote, lakini baada ya hapo alianza kumkumbusha mwanadada huyo kuweza kulipa, lakini mpaka leo hajalipa chochote. Dante Grazer ameweza kukomelea msumali na kusema kuwa anachukizwa sana na Tanasha Donna.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.